Tunaangazia swala la ufunguzi wa shule, mtazamaji, katika sehemu mbalimbali ambapo kwa muhula wa tatu mwaka 2022 hii ndio siku ya kwanza, mtazamaji, ambapo shule zinafunguliwa katika muhula huu ambapo itakuwa ni muhula wa kufunga kipindi cha baada ya korona. Mtazamaji, kumbuka kwamba mihula ilifinywa basi ili kuhakikisha kwamba muda ambao ulipotezwa tangu virusi vya korona kuingia humu nchini umeweza ama wanafunzi wameweza kupata nafasi nzuri ya kusoma. Hebu sasa tuelekee kule katika kaunti ya Eldoret, tunaungana mwenzetu ambaye ni Gabriel Kudaka, anafuatilia taarifa hii kwa kina zaidi na tufahamishe, je, kutoka sehemu hiyo wazazi, wanafunzi wanasemaje kuhusiana na siku hii ya kwanza katika muhula wa tatu? Gabriel, uwanja ni wako.
Na asante mwenzangu, na ulivyosema ni kwamba shughuli za matayarisho na wanafunzi kurejea shuleni yanaendelea katika maeneo mbalimbali hapa mjini Eldoret. Tumetembelea maduka mengi sana ambayo huuza sare za shule, vitabu na bidhaa kama hizo, lakini nikaona kwamba leo watu sio wengi sana kama hapo awali, na kujaribu kuuliza kwamba labda hali pia ya uchumi sio nzuri, so wazazi ni wachache tu ambao wamejitokeza kufanya zile shughuli. Na hapa nilipo pia kuna shughuli ya watu kutia alama labda au vibandiko kwenye sare za shule. Hebu pia tuwasikize. Je, ndugu unaitwaje na hali iko namna gani? Biashara ikoje kwa sasa?
Kwa majina naitwa Kevin Welemba, na kwa sasa siwezi nikadanganya, lakini biashara iko chini, si kulingana na wakati wa form 1 admission. Actually saizi biashara iko chini, lakini ningependa kushukuru kaunti ya Uasin Gishu kwa hii kazi mzuri yenye tunafanya hapa, na naona wazazi pia wanaridhika na kenye tunaendelea kufanya.
Bei mna charge namna gani? Labda kila kibandiko ama ile alama ni pesa ngapi kwa kila sare moja ya shule, mnafanyaje?
Okay, kwa kibandiko kuna admission na kuna jina. So kama ni admission number huwa tuna charge 30 shillings, lakini kama ni jina ni 40 shillings. Yeah.
Asante sana. Naona pia kuna mzazi mmoja amekuja kuwekewa pale kijibandiko kwa sare ya mwanafunzi. Je, unaitwaje na hali ikoje kwa leo? Biashara iko namna gani? Nyinyi kama labda wazazi mna ugumu gani?
Kwa majina naitwa Lucy. Nashukuru Mungu kwa umbali huu, but uchumi imekuwa ngumu sana kwa sababu unakuta hata tunajaribu kujitetea hapa, tunajaribu kujitetea, wajaribu kutupunguzia bei juu unakuta kuna vitu zingine tuna brand hapa, zingine inabidi tu brand na nyumbani na shindani, na ni juu ya uchumi vile iko. Tunaomba Mungu tu akumbuke taifa letu, mambo ya uchumi ikue poa na ndio vitu zirudi normal.
Lakini si ni mhula wa tatu, mbona unanunua labda uniform mpya kwa nini na huu ni mhula wa tatu?
Watoto unajua wanakuwa haraka haraka, watoto wanagrow haraka haraka. Unakuta shule inafunguliwa, vile viatu yenye ilikuwa inamtosha haimtoshi tena, inabidi ununue ingine juu ni lazima. Kama ni uniform unakuta mtoto amerefuka, imekuwa ndogo. So uchumi imekuwa ngumu sana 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 sana. Tunajaribu kung'eng'ana tukiweka Mungu mbele.
Wewe kama mzazi, walifunga shule kwa wiki moja peke yake alafu akafungua. Je, umeathirikaje labda upande wa kutafuta karo ya shule? Umeathirika kwa njia gani?
Tunang'ang'ana tu juu kama tunaenda mahustles zetu unakuta inakuwa ngumu. Kama sahii unakuta wakati mwingine tunakimbizwa na kanjo, inakuwa ngumu, lakini sasa ile kidogo yenye tunapata inabidi tuingize nayo watoto shule, tunawaingiza shule tukibaki tukiwahasolia ingine.
Asante. Pia kuna mmoja pia mzazi ambaye amekuja pale kununua sare na pia kuwekewa labda jina la mwanafunzi. Mama, madamu, je, unaitwaje na shule zinafunga kwa wiki moja, siku hizi wiki moja alafu tena wanafungua shule. Wewe kama mzazi umeathirika kwa njia gani?
Kwa majina naitwa Mwikali. Tumeathirika kwa sababu ya hii mambo ya uchumi, lakini hatuna otherwise, lazima tununulia watoto uniform. Wanaenda unapata shati hizi ni shati za shule, unapata zimeraruka. Hatuna otherwise, but we have to buy ili waweze kurudi wakiwa nadhifu. So ni hard but tunajaribu.
Wewe una wanafunzi wangapi ambao wanasoma kwenye shule ya sekondari pengine?
Niko na wanafunzi watatu katika shule ya secondary, niko na wanafunzi wawili katika shule ya primary.
Sasa unamudu kivipi dadangu?
Wakati huu tunajitahidi ili tuweze kulipa at least a quarter of the fees, alafu tunapewa wiki kama 3 ili uweze kulipa hiyo sehemu ingine, na next sasa tunamaliza after 1 month tunamaliza school fees.
Asante sana.
Je, ndugu, naona pia unafanya kazi hapa hivi. Je, matarajio yako ni gani? Biashara yako namna gani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Fred Makori Mong'are kutoka School Depot hapa. Matarajio yangu kweli ya kwamba kazi iko chini, so ile kidogo yenye napata ndio nashukuru Mungu. Okay, ndio ni hata wewe si hiyo kidogo yenye napata ndio nashukuru.
Sasa mnapunguza bei ndio upate wateja wengi, ama bei ni ile ya kawaida, ama mnapunguza bei kidogo ndio labda muweze kuvutia wateja?
Okay, wazazi wamezoea hii bei ya 20 20, hatupunguzi bei. Saa zingine mzazi analia venye uchumi imekuwa mbaya, mpaka tuna zingine huwa tunamwandikia, hata tunamwandikia for free, yaani hatuitishi hata pesa.
Asante sana. Basi Nick, ni hisia kutoka kwa wazazi na pia baadhi ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuhusu matayarisho ya shule kufunguliwa, wengi wakisema hali imekuwa ni ngumu japo wanajimudu. Kwako Nick.
Na Kudaka, kabla pengine uondoke, manake kumekuwa na swala tata hapa, muhula umefinyika sana, unapata kwamba wanafunzi wasomi ile miezi mitatu, kuna chini ya wiki chache hivi kama wiki 9 ambapo bila shaka wanatakiwa kusoma, lakini unapata kwamba karo ni ile ile. Je, wazazi wanasemaje kuhusiana na hili?
Wengi wanasema ingekuwa ni vizuri iwapo labda wangeruhusiwa pia labda ile karo ipunguzwe, manake muhula ni mchache, ni mfupi, japo karo ni ile ile. Lakini pia tusikie wanasemaje wao wenyewe. Madam, kuna hisia kwamba muhula umekuwa mfupi sana na karo ni ile ile. Wewe kama mzazi unahisi namna gani?
Kwa hakika muda umekuwa mfupi na fees ni ile ile. Tunasikia tumefinyika sana, so tunatarajia turudi katika hali ya kawaida ambayo tuko na miezi 3 alafu tunakuwa na holiday, lakini kwa wakati huu funga fungua ndio mtindo wa sasa, na tunasikia tunaumia sana.
Wewe weka mzazi, kuna hisia kwamba labda muhula umekuwa mfupi sana na fees ni ile ile ambayo mnalipa. Wewe kama mzazi unaonaje?
Maisha imekuwa ngumu na tunatarajia kwamba kwa mwaka huu ambayo tunaenda pengine kuwe na mabadiliko kulingana na serikali mpya. Tunaomba Mungu kwamba aweze kutuwezesha kama wazazi tuwe na mafanikio, kuwa na kitu kizuri mbeleni. Asante.
Asante sana. Basi ni hisia za wazazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Nick, wanasema ingekuwa ni vizuri ile karo pia iweze kupunguzwa, manake muda pia ni mfupi kwa masomo.
Asante sana Gabriel Kudaka kutoka Eldoret pale katika kaunti ya Uasin Gishu, bila shaka akizungumza na wazazi kuhusiana na swala hili, ambapo ni siku ya ufunguzi wa shule kuanzia sasa. Nadhani kwamba hadi siku ya Alhamisi hivyo wanafunzi kutoka pembe mbalimbali basi watakuwa wanarejea shuleni kwa ajili ya muhula wa tatu mwaka huu wa 2022. Basi.